Mfuko wa Self, mfuko wa Self, mfuko wa Self, mfuko wa Self.
Vipi?
Sasa umeanza nikasema unaongea peke yako peke yako. Hivi una malaria queen?
Ah, mimi sina kamalaria bwana, malaria itoke wapi?
Naona waya zimeshapata moto kwenye kichwa.
Ah, wewe acha tu. Ya unajua nini Senga? Huu mwaka wa 20 najenga kaka kajumba akasijamaliza bado kwa vile vile. Wenzetu kijijini kule wanaishi maisha mazuri, wakilima mwaka mmoja mwaka wa pili kaeka vigae kaweka hivi. Huku mjini tunahangaika mpaka unafariki bado uko kwenye kakibanda. Mimi nataka nitoke kwenye staili hii ya maisha. Nafanyaje?
Hivi wewe tuliza munkari. Wapo kuna watu wa mikopo.
Ah, mikopo.
Mikopo. Ni faster.
Sasa
Tapu kwa haraka.
mikopo kama huna kazi ya kueleweka.
Kazi ya kwa wanye hawaangalii hicho. Madam wewe ni raia wa Tanzania.
Ndio raia Tanzania ndio si hapa.
Unajulikana unakaa wapi? Ah, ni dakika moja.
Kweli? Ah, bwana nipeleke na mimi nikomboe kaka jumba kako kaishe bwana.
Wewe nashangaa unahangaika unajisemesha huyu anataka.
Nipeleke bwana.
Yuko express, hataki pate shida.
Ah. Salama baba.
Salamu jamani, habari zenu?
Salama bwana.
Habari yako Sengo?
Ah, mimi mwenyeji salama kabisa.
Naona umemaliza marejeshi yako.
Unajua? Huyo bwana.
Aka hapa ndio kwenye shida ka.
Mambo yetu.
Mambo yetu yale.
Mipango yetu.
Ni kwamba mimi nina kaujenzi bwana, kamekwama kuendelea.
Ndio.
Sasa rafiki yangu mkubwa sana huyu mzee Senga kanambia, mbona mimi mwenzako nilipita njia hizi?
Ndio.
Twende na wewe nikupitishe, na mimi nimekuja hapa nipate kwanza nianze na kamilioni tu.
Sasa nitakusaidia laki saba.
Fanya nane tu, fanya nane tu baba.
Bwana sabo hii nani nyingine, kwanza tuangalie uzoefu wako wewe wa ulipaje.
Sawa, sawa.
Nianze sasa. Saini hapa.
Ah, haya, haya. Yaani mimi nina kamari kasikuhamishika, nina kajumba.
Mzigo.
Nyumba bwana.
Hapa nataka kafenishingi tu. Ah, asante mzee wangu.
Shukrani jamani.
Haya, Nataka upige hii wanaita nini?
Sawa bwana.
Kapurasa. Ndio tuanze na sakafu.
Ode, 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 ode. Afisa mikopo hapa. Niko na afisa mikopo mwenzangu huyu.
Ah.
Tunataka marejesho ya wiki hii.
Yaani
Sisi tunataifishi nyumba.
Ah, we utataifishaje nyumba?
Nataifishi, nakwambia mwambie fundi kabisa.
Leo umechukua wiki moja tu unakuja kutaifisha.
Nakwambiaje hii nyumba tunachukua.
mbona unapenda malumbano? Wewe si uliweka nyumba liani, si uliweka nyumba kwamba
Mimi sipendi marumbano. Sawa, sawa, sawa. Wewe leo unapochukua nyumba mimi maana yake nini?
ndio uliweka dhamana yako ni nyumba au dhamana uliweka nini?
Kwa hiyo mimi niuze nyumba kwa 700,000? Niuze nyumba kwa 700,000?
Anakuja
Tutaichukua nyumba au tuambie?
Ah, hapana bwana, hapana.
mtu kupiga rangi. Anakuja mtu kupiga rangi hapa, hii inaitwa not, inaitwa seli.
Seri.
For seli.
Mfuko wa Self, mfuko wa Self, mfuko wa Self.
Kwa majina naitwa Linda Mshana, meneja masoko na uhamasishaji mfuko wa Self, na leo siku ingine tena tunaletea igizo lingine la kutufundisha ili tusikwame kwenye mikopo yetu na biashara zetu kwa ujumla. Na leo tumejifunza kuhusu muda wa kurejesha. Muda wa kurejesha ni somo muhimu sana la kujua pale unapoenda kuchukua mkopo, kuulizia huu muda wa kurejesha ni baada ya muda gani, ili uweze kufanya biashara yako. Kama tunavyoona pale, ndugu alienda kuchukua mkopo na nia yake ilikuwa aendeleze jengo lake, aweze kuhamia labda kupangisha ili aweze kupata hela na kurejesha mkopo. Lakini kabla hata mafundi hawajafika kwenye eneo la tukio, akaja kudaiwa na wakasema wanachukua nyumba. Kwa hiyo amepoteza nyumba, amepoteza hela, lakini vile vile imemwacha kwenye hali mbaya zaidi kuliko ile ya mwanzo. Kwa hiyo tunapoangalia muda wa kurejesha mkopo, ni lazima uulize, je, huu muda nitarejesha kwa wiki au nitarejesha kwa siku? Hii riba mkopo nitaurejesha kwa mwezi au kwa mwaka, ili uweze kupangilia shughuli yako ya kimaendeleo na kiuchumi vizuri na isikuletee hasara na kukuacha kwenye hali mbaya zaidi kuliko ile ya mwanzo. Endelea kufuatilia mafunzo yetu, yatakusaidia sana kwenye maisha yako ya kuendeleza uchumi wako, na sisi tuko kwa ajili yako uweze kujifunza zaidi.
Self, self, tukisema hivi tunalinda bima na mikopo, hatutawacha nyuma. Kwa kila Mtanzania tuna Kisha unafanikiwa.